Sifa, tunakuregeshea heshima asubuhi ya leo tunapoenda kusikia neno lako. Tunaomba Bwana ukatusaidie, tunaomba Bwana ukatutie nguvu, tunaomba Bwana ukatuwezeshe, tunaomba Bwana ukatusaidie. Asante kwa kutuwezesha Jumapili hii kuweza kusikia neno lako. Mabadiliko yanaanza kutendeka. Tunaregesha utukufu kwako kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, na sote tukaseme amen. Amen. Tumpatie Yesu makofi. Tumpatie Yesu makofi. Haleluya! Nasema kanisa haleluya. Nasema kanisa haleluya. Tumpatie Yesu makofi. Unaweza kukaa. Praise and worship team, Mungu awabariki. Basi tunashukuru tena mchana wa leo tumepata nafasi ya kuwepo tena katika ibada. Hapa ni Soul Harvest Ministry, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Jina langu Samora Kitengi na nampenda Yesu, nimeokoka na ninafurahia wewe ambaye unanijoin popote unaponitazama, na asubuhi ya leo Mungu anaenda kukubariki. Ninafundisha kuhusu the power of relationship or associations. Somo hili nilianza kama majuma mawili iliyopita na leo ni part 2 ya ujumbe huu, alafu naamini ya kwamba hatutaweza kumaliza, tutaendelea kwa wakati mwingine tena. Tunaongea kuhusu mahusiano, tunaongea kuhusu relationships. We are talking about associations. Na tuliona nyakati ile ambayo tuliweza kuanza somo hili, tukaona ya kwamba Mungu ni Mungu wa mahusiano. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa mahusiano, ameumba wanadamu wanaoweza kuhusiana na wengine. You are a relationship being. Wewe ni kiumbe ambacho kinaweza kuwa na mahusiano na mwingine. Kwa hivyo Mungu ameweka hicho ndani ya mwanadamu ya kwamba anaweza kurelate na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia last time ya kwamba kuomba tumeomba sana, kufunga tumefunga sana, tumepanda mbegu na tumefanya mambo mengi katika kumtafuta Mungu. Lakini kitu kikubwa ambacho kimekosekana leo kwa wanadamu ni kwamba watu hawaja take advantage of relationships, ya kwamba watu hawajachukulia umuhimu wa mahusiano. Kwa hivyo kuna mahali pa maombi, kuna mahali pa kufunga, lakini pia kuna mahali ambapo unahitajika kuhusiana vizuri na mwingine. Wengine wetu tunapitia hali tunazozipitia kwa sababu ya mahusiano tulio nayo, whether on the positive or in the negative. Mahusiano yanaweza kukuaffect either positively or negatively. Mahusiano yana uwezo wa kukuharibu ama kukutengeneza. Na nikasema hivi, katika ulimwengu tunaoishi leo, hatuwezi kuishi pasipo kuhusiana na wengine. In fact, kama wewe unatamani, kuna mtu alisema hivi ya kwamba if you want to go fast, go alone. But if you want to go far, go with somebody. Ya kwamba ikiwa unataka kwenda kwa haraka, nenda peke yako. Lakini ukiwa unataka kwenda mbali, nenda na mwingine. Kumaanisha kuna nguvu wakati unaposhikana na mwingine katika chochote kile unachotamani kufanya katika maisha yako. Tunapoongea kuhusu mahusiano, tafadhali unielewe, siongei kuhusu ndoa peke yake, naongea mahusiano in general. Mahusiano na mtoto wako, mahusiano na ndugu yako, mahusiano na jirani yako, mahusiano na marafiki zako, mahusiano na maadui zako. So we are talking about mahusiano in general. Sawa sawa? Kwa sababu sisi ni watu ambao ni watu wa mahusiano. Kilichokufanya leo uje kanisani hapa ni kwa sababu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine shida zetu zingekuwa zimeisha, lakini tatizo si kwamba hujaomba, tatizo si kwamba hujui neno, tatizo ni kwamba haujajua jinsi ya kutumia mahusiano ambayo Mungu amekupa. Haujajua jinsi ya kuishi na watu ambao Mungu amekupatia. We've never valued people. Hatujaona uthamani wa watu ambao tunakaa nao. Nataka nikwambie hata yule adui ana sehemu yake ya kuchangia kwa maisha yako. Haujanisikia? Nasema hata adui ana sehemu yake katika kuchangia kusudi la Mungu katika maisha yako. Imagine kusingekuwa na Judas. Imagine Judas asingekuwepo, Yesu kweli angekufa? Umeelewa? Kwa hivyo hata yule adui unayemuona ni adui pia ana sehemu yake ya kufanya katika kukusaidia kufikia hatima, ingawaje hakuna anayependa adui. Ukweli ndio huo. Hata mimi sipendi maadui, lakini hatuna budi, watakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni watu lazima tutakaa nao. Nikakwambia Mungu akamwambia Nuhu aingize wanyama wawili wawili kwenye safina. Na safina ilikuwa ni kubwa mpaka ilikuwa inaweza kuaccommodate wote. Katika walioingia ni nyoka na aina ya nyoka. Walioingia hapo kulikuwa kuna ngiri. Walioingia hapo kulikuwa kuna fisi. Walioingia hapo kulikuwa kuna nyati. Yaani kukawa na kila aina ya wanyama. Lakini Mungu alimpatia neema Nuhu kuwa convince wanyama hatari kuingia kwenye safina. Na siku 40 waliishi kwenye safina pasipo kusumbuana. Ni tufikie mahali Mungu atatupatia hekima ya kujifundisha how to manage relationships. Nataka kusema hivi, Mungu akusaidie jinsi ya kuishi na watu. Nataka kusema hivi, hata yule mtu mbaya sana ambaye unamuona hafai kuishi na watu, ukimwelewa na ukijifundisha jinsi ya kuishi na yeye, utakaa na yeye. Maana katikati yetu kuna nyoka, katikati yetu kuna fisi. Lakini hapa nafikiri hamna. Nchi zingine watu kama hao wanapatikana. Sawa? Maana usije sema pastor alisema sisi mimi sijasema nyinyi mafisi. Lakini katika maisha na ulimwengu tunaoishi kuna wanyama wa aina aina. Watu ambao unaona huwezi kuishi na wao, majirani ambao huwezi kuishi na wao. Lakini nataka nikwambie, unapojifundisha umuhimu wa mahusiano, nitakwambia kwamba hata hao unaoona kwamba huwezi kuishi nao, unaweza kuishi nao. Unaweza fanya nini? Kuishi nao. Kwa hivyo usiseme ya kwamba mimi sihitaji mtu, mimi tu na Yesu. Haiwezekani. Hasa ninaanza na kusema hivi katika hili somo la leo ya kwamba everything in life is about relationships. Chochote katika maisha hakifanyiki pasipo mahusiano, yani pasipo mwanadamu mwingine kuhusika. Hata sisi kuweko leo, kuzaliwa katika ulimwengu huu ni kwa sababu kuna mahusiano yalifanyika, hata kama yalikuwa ni mabaya, lakini mahusiano yalikuwa involved. Kwa hivyo even your existence is based on relationship. Kwa hivyo maisha haya, kama wewe ni mwalimu leo, kuna mwalimu mwingine alihusika kukufundisha kuwa mwalimu. Kama leo wewe ni daktari, kuna daktari alihusika kukufanya uwe daktari. Kama leo wewe ni mwimbaji, naamini hivi ya kwamba kuna mtu hata kama hakuja kukufundisha Mwikali kuimba, lakini kuna watu uliona wakiimba ukapendezewa, ukavutiwa, ukasema nataka kuimba kama fulani, natamani kuimba siku moja, natamani kutoa kanda yangu, maana haikutokana tu na wewe. Kuna mtu ulimuona anaimba na ukatamani pia wewe kuinuka katika uimbaji.
Yaani mwanadamu lazima anahusika, hata kama hakai na wewe, lakini kuna mtu ambaye unamtazama anakuinspire. Hata mimi kuna wahubiri ambao wana inspire, natamani kuwa kama wao, natamani kuhubiri kama wao, natamani kutembea katika ufahamu na katika nguvu za Mungu kama wao. Kwa sababu maisha ni mahusiano. Sema maisha ni mahusiano. Sema maisha ni mahusiano. Everything reproduces from relationship. Mambo yote huzalishiwa katika mahusiano. We ambaye unatafuta kazi, sijaona mtu ameenda kutafuta kazi mbinguni. Na ikiwa unaenda kutafuta kazi mbinguni, unahitaji maombi. Unamuomba Mungu akupe kazi, lakini unaenda kutafuta kazi wapi? Ati unaenda duniani kwa maofisi. Na ukiajiriwa kazi, si malaika anayekuajiri, ni mwanadamu mwingine anayekupa kazi. Hizo pesa unatamani haziji tu kwa sababu unataka pesa. Pesa ziko na watu. Sema pesa ziko na watu. Ikiwa unatafuta pesa leo, nataka nikuambie, tafuta watu, kwa sababu pesa zipo kwa ajili ya watu. Sikiza, kinachofanya ufurahie pesa ni kwa sababu watu wako. Hivi sijui kama umeshafikiria ukiachwa leo duniani peke yako. Kwa mfano Mwikali, uachwe peke yako, upewe magari, upewe pesa na majengo, na dunia nzima hakuna mtu mwingine, ni wewe Mwikali peke yake. Unajua utapata depression, wala zile pesa hazitakufurahisha, wala hautazionea zile nyumba maana, kwa sababu uko peke yako. Kinachofanya life it is interesting, it is because of fellow human beings. Wanaochangia katika uzuri wa maisha ni watu. Mgeukie mtu mwambie, wewe unachangia katika uzuri wa dunia hii. Kwa hivyo mtu lazima ahusike, ndiposa tukaweze kuwa na mambo kama hayo. Every time God wants to bless a man, every time God wants to bless a man, wakati wowote Mungu anataka kumbariki mwanadamu, he usually sends a relationship. Wakati wowote Mungu anapotaka kumbariki mwanadamu, humtumia mahusiano. Utaomba Mungu akufanyie, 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 lakini kile ambacho unataka kufanyiwa, Mungu hutumia mwanadamu ili akufanyie. Umeomba Mungu akupe pesa, Mungu hakupi pesa directly. Pesa utapata kutoka kwa mtu. Whether umekopa kwa finance, kwa KCB, lakini mwanadamu atahusika kukupatia zile pesa. Ama ni mtu ameguswa, amesikia kubariki ama akusaidie. So God blesses people through people. Na hiyo ndio ishike hapo, maana ikiwa wewe kazi yako ni kudharau watu, kuwaona kama watu ni viatu, utapitwa na vitu vingi. You need people for you to succeed in this life. Unahitaji watu kufanikiwa katika maisha haya. Hata kama unauza tomato zako, unaweza kushinda na tomato mpaka jioni. Mtu asipokuja akaamua kukupatia pesa, hizo tomato zako zitaoza. Hata kama wewe ni wa kiroho sana, hata kama una upako kiasi gani, you need people. Watu ni watu muhimu sana katika maisha yako. Usidharau mtu. Nasema usidharau watu kwa sababu ya jinsi wanavyovaa, kwa sababu ya jinsi wanavyoongea, kwa sababu ya jinsi wanavyotembea, kwa sababu ya sura zao.
Umpende hivyo hivyo, hata kama ni mfupi, hata kama ni mrefu, hata kama style ya nywele huipendi. Value people. Wathamini watu. Mgeukie mwenzako mwambie wathamini watu. Na nimekwambia hata last time ya kwamba mara nyingine ili breakthrough yako ipatikane, Mungu atakutumia mtu. Na mara nyingine Mungu anapomtuma mtu haji kama vile unavyotarajia. Wengine wetu tumekosa miujiza kwa sababu tulitarajia mtu aje na staili fulani, lakini Mungu akamtuma mtu ambaye ulikuwa umtarajii na ukamfukuza. Naomba Mungu afungue macho yako, akupatie ufunuo ya kujua wale wasaidizi wa hatima wako, hata kama wamekuja kwa njia ambazo hukutarajia, lakini ukajue huyu ndiye na ni Mungu aliyemtuma, hata kama kuna kitu sielewi. God can use anybody. Mmenielewa? Wakati wa Elia tunamuona Mungu akituma nani? Kunguru. Sasa unajua unaweza kusema shindwa kunguru tena hata ameletea mkate au mkate si wa kawaida. Haya ni majini haya. Kwa sababu wapi ulisikia kwamba kunguru huletaga mkate? Wewe unajua hujasikia. Lakini alimwamini Mungu ya kwamba nilikuwa na njaa, lakini Mungu akaamua kuleta kunguru. Sasa Mungu saa ingine hutuma wasaidizi wa hatima ambao huwatarajii. Hawafanani na vile ulikuwa unataka. Wakati Daudi anataka kwenda kufuata wake zao pamoja na lile kundi lao ambao walikuwa wamechukuliwa wake na watoto na mali zao. Wakati ule walikuwa wanataka kumpiga mawe na wakawa wanaenda kuwataka. Njiani wakakutana na mjakazi mmoja ambaye alikuwa katika ile timu ya maadui, lakini amechoka, yuko karibu kufa. Lakini kumbe Mungu aliruhusu vile mmoja wa wale ile timu, na alikuwa katika hali mbaya, ili wamsaidie, na katika kumsaidia angewaongoza kuwapeleka pale ambapo wake zao na watoto wao na mali yao ilikuwepo. Hasa imagine wangekasirika na hasira, wamuue, wammalize, wasingefika. Mara nyingine Mungu tuletea watu hatutarajii. Mgeukie mtu mwambie be careful. Ndio maana tunasema pia ujifundishe pia kuwa mkarimu. Mwambie mtu kuwa mkarimu, usiwe mchoyo. Sikiza, mara nyingine Mungu kuletea watu. Wewe hujasoma katika Biblia, katika kile kitabu cha Waibrania, nafikiri is it Hebrews? Waibrania mlango wa 13 mstari wa 2. Hebu nisomee kama umefika hapo. Waibrania 13 mstari wa 2. Waibrania mlango wa 13 mstari wa 2.
Amen. Tasoma. Inasema msisahau kuwafadhili wageni,
Msisahau
fadhili wageni, wageni.
kuwafadhili nani? Wageni. Hivi niulize kwanza, wangapi wanapenda wageni hapa? Hey, mnainua mikono, lakini mnapendaga kweli kukaribisha wageni? Let us be sincere. Unasema wewe unajua uchumi ni mbaya, unajua corona, hii mambo ya wageni wageni ovyo siku hizi lazima mtu ajipange. Kila mtu ajipange na hali ya. Sasa Biblia inasemaje?
Msisahau kuwafadhili wageni,
Msisahau kuwafadhili wageni.
maana kwa njia hii wengine mumewakaribisha malaika pasipo kujua.
Mnaelewa? Anasema muwafadhili wageni, maana wengine mumeweza kuwakaribisha malaika pasipo kujua. Hasa unajua nyinyi mnatarajia malaika uone mtu mwenye vazi leupe ana float juu juu ama anawakawaka moto. Mungu anaweza kutuma malaika in form of a human being. Mungu anaweza kutumia malaika lakini akawa kama mwanadamu na we pasipo kujua. Kwa nini Biblia inasema ya kwamba mwafadhili wageni, maana wengine walikaribisha malaika? Ni kwa sababu ukisoma Genesis Mwanzo mlango wa 18 utaenda kusoma. Ukisoma Mwanzo mlango wa 18 utaona Abraham, inaongea kuhusu Abraham. Biblia inasema kwamba alikuwa amekaa kwenye tenti yake pale nje, wakati wa mchana kuna waka jua, kwa hivyo amepumzika. Na Biblia inasema kwamba akaona watu watatu wakiwa wamesimama kwa mbali. Na Biblia inasema kwamba Abraham akawafuata mbio. Biblia inasema akainuka akawakimbilia. Imagine watu wanapita shughuli zao, lakini Ibrahim alikuwa na ufunuo, alielewa umuhimu wa mahusiano, ya kwamba hata kama hawa watu siwajui, hata kama wanapita, lakini wacha niende niwaone. Akawakimbilia. Biblia inasema akawasihi, jamani, naomba mpumzike kidogo, niwaoshe miguu yenu na angalau niwapatie kakitu mle. Ndio maana Biblia inasema wengine wali entertain angels. Entertain. Another translation ya Kiingereza inasema some entertained. Kuburudisha, mnajua kuentertain malaika. Alipowakaribisha pale akawanawisha miguu. Biblia inasema akamwambia Sarai, hebu watengenezee kamkate. Na sioni Sarai akibishana akisema, oh, hii mambo yako ya wageni kila siku, oh, unajua lazima watu wamejipanga, usiseme tu na kazi nyingine. Biblia inasema kwamba Sarai akatengeneza ngano na akatengeneza keki, na keki itengeneze dakika moja. Wakati wanafanya hivyo, Biblia inasema Abrahamu akakimbia kwenye zizi lake, akachukua kang'ombe, sema kang'ombe, akakachinja, akawatengenezea at least wajibinjari. Angalia ukarimu wa Abrahamu. Akafanya hivi pasipo kuelewa, lakini alikuwa anajua kwamba mahusiano ni muhimu, hata kama hawa watu siwajui. Lakini kumbe kuna kitu kilikuwa ndani ya hawa watu. Abrahamu akafanya hivyo. Alipokuwa wamekula wameshiba hao watu watatu, Biblia inasema wakasema, Sarai mke wako yuko wapi? Wamejuaje kwamba Abrahamu ana mke anaitwa Sarai? Sikiza. Mungu hutumaga watu kupitia kama malaika, lakini wewe unaona ni watu, lakini wengine ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yuko kule, akamwambia majira mwakani wakati kama huu nitakutembelea. Biblia inasema and the Lord said. Yaani hao watu watatu walikuwa si watu wa kawaida. Bwana alikuwa pale. And Biblia inasema and the Lord said, a time like this next year I'll visit you. Kwa kile ulichofanya Abrahamu, kwa ukarimu wako ulivyotukaribisha, mwaka ujao tunakuja na utapata mtoto. Mke wake akaanza kucheka kule akiwa jikoni. Hai, hicho ni kituko nacho. Hai, mimi. Lakini kwa sababu gani? Mahusiano. Imagine asingewakaribisha wale watu, Abrahamu angepata mtoto? Ndiposa tunaambiwa kwamba tuwe wakarimu na kuwafadhili wageni. Tuwe wakarimu. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako mwambie kuwa mkarimu. Wapendwa, jamani, tujifundishe kurelate na watu vizuri. Unajua shida hata saa ingine si kwamba mtu anataka chakula chako. Unajua some of us wengine hapa hata ni shida, hatusalimii watu. Angalie mwenzako, mwambie jifundishe kusalimia watu. Mnaraba rakakakaka na jirani yako, unaamka asubuhi mnapishana kama magari moshi, hamsalimiani. Kwani ukisalimia mtu unafanyaje? Unayeyuka. Imagine tu salamu, huwezi jua. Mpendwa, hata kama unajua hakupendi, hata kama nakusemaga vibaya, lakini mpatie salamu. Salamu haina ubaguzi, haichagui ni adui ama ni nani. Salimia watu. Wapendwa, wajua mnajifanya ni wa kiroho sana. Oh. Nani alisema? Imeandikwa wapi kwamba wachawi wasisalimiwe? Hata kama unajua mtu ni mchawi, msalimie Bwana. Si shida yako. Oh, nikimsalimia haitiki. Endelea kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe. Mnajifanya msikii. Sijui mnataka niwaambieje. Oh, pastor, vunja vunja, tumeomba. Ndio, lakini tunakuombea, lakini una tabia mbaya, husalimiagi watu. Na wengine wamebeba muujiza wako, wengine wangekushauri, wengine wangekupatia pesa, lakini kwa sababu husalimiagi ndiposa usaidiwi. Hawa Mungu ameniacha, Mungu, wewe ndio umeacha watu. Salimia watu. Hebu geukie mtu mwambie salimia watu.
Wewe acha kusema mbona anisalimii, mbona anisalimii, kwani wewe kwa kusalimiwa? Wewe una shida gani wewe? Learn to greet people. Ai, mbona mnakaa kama mnielewi? Hebu sikiza, mgeuke mwenzako muulize, unamuelewa pastor anasema nini? Jifundishe kusalimia watu jamani. Haitakupunguza chochote. Haitakufanya we kuwa mjinga. Unaweza kusalimia hivyo na ukakuta huyo mtu akakusaidia kesho, maana ulimsalimia. Salamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie muulize, wewe unasalimianaga na majirani yako? Humsalimii? Kazi ni kuingia kwa nyumba, kuwakisha redio, kuweka volume kubwa, alafu naimba ambia adui wako mara mingi nini waone kwa macho. Sijui kuna hiyo nyimbo inaimba hivyo. Yaani una tunasema unawafanya nini? Una kuna jinsi fulani tunasema Kiswahili fulani ni kuwachungua, ama tunasema kwa nini wale? Unapiga vyembe hivyo ama unanielewa? Kimpango unawagonga. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kieleweke. Haitakusaidia kieleweke. Unalia, oh pastor, sina pesa. Pesa ziko na jirani yako. Ungekuwa unaishi vizuri na jirani yako, angekukopesha ile 10,000, lakini umsalimii. Umsalimii na hauna pesa. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, unaona shida sasa. Husalimii watu, we mwenyewe huna pesa. Angalau ungekuwa basi una mapesa mengi, basi ndio ukatae kusalimia watu. Huna kazi na usalimii watu. Na pengine kuna mahali anajua ungepata kazi, lakini anakuona ako ka attitude vile unakaa na kujisikia, hakwambii kazi. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuniangalia hivyo. Naongea na wewe. So unajifanya rakakakaka, haya yako. Salimia watu. Ishi na watu vizuri bana. Bwana Yesu asifiwe. Ishi na watu
vizuri.
Wacha zogozogo la pale kwa ploti bure. Unajua kuna wengine, unajua kuna watu wagomvi. Kuna watu kamba yangu inafika hapa. Hii nguo yako kwa nini imepita hapa? Sio nilisema hapa. We mama usiniletee, unajua utanijua. Kwa ploti ati kamba ati mpaka hapa ni kwangu. Ati si mnajua hii siku mimi ndo nafuanga hapa. Hii ni kamba yangu niliweka mimi. Na nikia nguo hapa. Nyie hamjaona hii maneno mnashangaa. Ati hii kamba ya Mungu akusaidie, mchoyo na kamba mpaka ukimaliza kuanika unafungua kamba yako unalala nao. Kesho ukiwa unafua nguo unaweka kamba yako. Shindwe, Mungu akusaidie. Kamba. Kamba, kamba. Ai. Wewe ishi na watu vizuri bwana. Hatunafungua kamba unaweka ndani. Jamani, hii kamba yangu najua ataanika hapa. Yeah, I know. Nakumbuka mtu alikuwa anachukua kamba yake. Na ni kamba. Na si kwamba ati haikatiki, inakatika. Wacha utaweka alafu ukute mtu na apitie kisu ukute nguo chini. Ndio utasema. Ishi na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu utawahitaji watakusaidia, usiwadharau kabisa, wasaidie. Kama wana shida na wewe achana nao, ni shauri yao. We tenda mema. Biblia imesema ya kwamba tufadhili watu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa, lakini mnanielewa? Sikiza, when you lack relationship you lack everything. Ukikosa mahusiano mazuri na watu umekosa kila kitu. Hebu niangalieni hapa. Wengine wenyu si kwamba mna shida ya pesa. Si pesa mna shida nazo, mna shida na mahusiano. Niangalie vizuri. Wengine wenyu mnaona ni pesa mnahitaji. Wengine hawahitaji pesa, wanahitaji tu kuishi na watu vizuri. Sijui kama mnajua kwamba unaweza kula mwezi mzima pasipo tatizo, pasipo pesa, kwa sababu ya kuishi na watu vizuri na ule chakula, usilale na njaa. Sijui kama mnaelewa hiyo. Because una relate na watu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unafikiri ni pesa, ni pesa tu, ni pesa, kila kitu ni pesa. Mahusiano. How do you relate with people? Oh, nimeokoka sana mimi. Hata huwezi kuongea na yule mtu maana hajagi kanisani kwenu. Alafu mwingine unamjua ni yule anasema alau alau akubali. Kwa hivyo hata akiongea unaona tu anaongea pumba. Wewe na alau alau hakubali, lakini bado anaweza kukusaidia ukubalike. Sijui kama mnanielewa. Huyo huyo anaweza kukusaidia ukachomoka, hata kama imani zenyu si sawa. Hujaona watu wengine si wa dini yako, lakini watu wakarimu, watu wazuri sana. Wana mioyo mizuri, ni wanadamu jamani. Wacha kuweka mipaka, huyu wa kanisa letu. Na watu ni kama wana geji pia kupima kiroho cha watu. Si Soul Harvest huyu, hajaokoka sana, haombangi sana. Nani amesema? Jifundishe kupenda watu. Mwambie mwenzako jifundishe kupenda watu. Kwa hivyo wengine hapa si pesa mnazohitaji, mnahitaji watu. Mwambie mtu, wewe unahitaji pesa, ni watu unahitaji. Acha kusema oh, pesa pesa, watu. Sasa hujaweza kumanage watu, utamanage pesa wewe? Hebu muulize, kama watu hujaweza kumanage, hizo pesa utamanage kweli? So wengine wetu tuna tatizo la watu, si pesa. Wewe unaona pesa ndio tatizo, but shida ni hujui kuongea na watu. Na wewe Mungu akusaidie hata unapoomba, unaomba vibaya. Kuna watu hata hawajui kuomba kitu vizuri. Anaomba kitu kama nchaki. Si uombe vizuri na heshima bwana. Ati nipe vitu fulani na kama hutaki useme. Nipe bwana kama hutaki useme. Ai. Sitaki kama mimi nasema sitaki. Yaani kuna watu wana madharau sana kitu lakini bado tu na niambie, unajua, niambie masaa yangu yanaenda. Niambie utanipa ama unipi? Ai. Sikiza. Where you are today and who you are is determined by the kind of relationships you have. Pale ulipo leo, pale ulipofikia kimaisha, inaamuliwa na mahusiano uliyokutana nayo. Kama umeolewa leo ni kwa sababu ulikutana na mtu akakuoa. Kama uko shuleni ni kwa sababu una wazazi ama watu walioamua kukusomesha. Chochote ulipofika katika maisha haya leo ni kwa sababu ya mahusiano mahali. You are a product of your relationships. Wewe ni matokeo ya mahusiano yako. Kama leo moyoni mwako una uchungu ni kwa sababu ya mahusiano mahali yalikufanya uwe na uchungu. Kama leo una moyo wa kutokusamehe ni kwa sababu ulikutana na mahusiano yakakuumiza, ndiposa umekataa kusamehe. Ukisikia mtu amejiua, amejitia kitanzi, sikiza, ni kwa sababu ya mwanadamu aliyefanyia kitu akaona hawezi kuishi. Si ng'ombe, si mbuzi. Ulisikia mtu alikufa, ile mbuzi imeniudhi sana, mimi najitia kitanzi. Hakuna. Ni kwa sababu mwanadamu alihusika kumtenda mabaya ama mambo yaliyomuumiza na akaamua mimi ni heri nife. Kwa hivyo mahusiano yana uzuri wake, lakini pia mahusiano pia kuna ubaya wake, lakini lazima Mungu akusaidie kuelewa una tackle vipi hata wakati unapokosewa. Maana Biblia iko clearly, hata wakati umekosea kuna jinsi unaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jinsi unaweza fanya nini? Kufanya hata kama umekosewa. Kuna jinsi unaweza. Hebu nisomee Waefeso 4:32. Waefeso 4:32. Waefeso 4:32.
Amen. Tasoma, inasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma,
Muwe na huruma. Inaongea kuhusu mahusiano, muwe na huruma.
Mkasameheane
na msameheane. Msamaha ni kwa sababu gani kuna msamaha? Ni kwa sababu ya mahusiano. Tunasamehe ili kumaintain mahusiano.
Amen.
Because pasipo misamaha mahusiano hayawezi kusimama, yatavunjika. Hasa kinachoshikilia, hata kama tulikuwa tumekosana, ili tuendelee tena, tukisameheana tunaweza kuendelea pamoja. Lakini pasipo kusameheana hatuwezi kutembea pamoja.
Amen.
Ndiposa unless wewe ambaye hutaki kusamehe, unless unataka kuondoka kwa hii planet Earth. Maana hii dunia tunayoishi ni ya makwazo, na watu watakukwaza, watu watakukosea. Halo, we shida yako unataka kila mtu akamiliki. Kukwazwa ni lazima. Ageukia mtu mwambie kukwazwa ni lazima, hata kama upendi, lakini lazima uishi na watu, ujifundishe kuishi nao. Endelea.
Mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Unaona? Kwa hivyo Biblia inaongea kuhusu mahusiano. Inaongea kuhusu mahusiano ambayo yanaweza kutusaidia. Kwa hivyo katika ulimwengu huu tunaoishi, you can never succeed unless you relate to somebody. Huwezi kufanikiwa maisha haya pasipo mafanikio. Nionyeshe mtu aliyefanikiwa katika maisha leo, nitakuonyesha watu waliomsaidia ama aliotembea nao kwa ajili ya mafanikio yake. Nobody succeeds by himself. Ai, sijui kama mnanielewa. Wangapi wanataka kufanikiwa? Usiweke watu mbali, maana mafanikio yako pia yameunganishwa na watu. Nilikwambia kama ni duka lako umefungua, ulipigie maombi na ndimi na mtu yote asije kununua hapo, utatoka jioni pasipo kitu. Lakini Mungu anapoleta wale watu wananunua, pia wewe unapata nini? Pesa. Umenielewa? Kwa hivyo watu ni watu, ni resources. Watu ndio wanaoleta pesa. Wengine wenu liwaambia pesa mnazotafuta hata haziko benki, ziko na watu. Amen. Ile level unayotamani, unayotaka kufika kimaisha, kuna mtu ashafika hapo. Wewe unataka kuanza biashara ya kuuza vitabu, usinyanyuke tu brrr, huko unaenda kufungua. Tafuta watu ambao tayari wamefungua maduka ya vitabu. Nenda ukamuone, umuulize, hii biashara yako unafanyaje? Mzigo unanunulia vipi? Unanunulia wapi? Ni nini unachofanya katika biashara? Wewe unataka kuwa mkulima mzuri? Oh, nakuwa kwa mkulima mzuri kwa imani, kwa imani, kwa imani. Nenda tafuta wakulima ambao wamekutangulia, ambao wamepanda, wamevuna, wamejua aina ya wadudu. Ama utajuaje basi kama ni tomato inavamiwa na mdudu? Utampiga dawa kwa imani? Si lazima uwe umejifundisha. Akwambie nenda kanunue sumu fulani, hiyo ndio inaua huyo mdudu. Ama uende hata pale kama ni Agrovet umpate Susan umuulize, hivi kuna hii na hii shambani, nipige dawa gani? Anakwambia nunua hii itafaa. Unapiga na inasu. Si ni mahusiano? Ama ni malaika atakuja atoa wadudu? Oh, unavunja hawa wadudu wote na wapiga na upofu, hawatafanya kitu. Utaona tomato zote zitaishia hapo na useme Mungu amekuacha. Mahusiano. Everything, hakuna kitu bwana inafanyika bila mahusiano bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata yale maji yako nyumbani na pipe yalikuja yenyewe kiimani imani, ruru kama asubuhi, haleluya, mfereji umetokezea. Ulienda kwa Tavevo ukaongea nao, wakasema watakuja, ukatoa hela, wakaja wakakuunganishia mapaipe, wakakonektia mpaka maji kaingia. Mahusiano. Kama unafikiri ni nini? Tulitamani kujenga ukuta hapa plastering. Unafikiri mimi ndo nilifanya plastering? Mimi nilifanya plastering? Ni watu. Na hata watu si wengi, si washirika wetu. Lakini kwani usimuona wametusaidia? Mahusiano. Sema mahusiano. Kwa hivyo Usijidanganye unaweza survive hivi kienyeji yenyeji, hakuna. Hamna. Our lives are shaped by our relationships. Maisha yetu yanachongwa na mahusiano tulio nayo. Hivi kumaanisha hata tabia zile mko nazo wengine wenu ni kwa sababu ya watu mnaishi nao ama mnaoshirikiana nao ama unaotembea nao. Nikikuangalia hapa unafanana na nini hiyo? Mama nanio yule best yako. Sijui kama mnanielewa. Vile unaongeanga unaongea kama yeye. Hizo vitu unazofanyanga unafanyanga kama yeye. Mahusiano. Because relationship are able to shape you. Yanaweza kukuchonga. Kingine nataka kusema pia kwa ajili ya mahusiano, tusome kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 40. Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 40.
Amen.
Anasema,
akamwambia, mpende Bwana Mungu,
mpende Bwana Mungu wako
kwa moyo wako wote,
kwa moyo wako wote, number 1, kwa roho yako yote, number 2,
na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote,
na kwa akili zako zote.
Hii ndiyo ya amri iliyo kuu,
Amri iliyo kuu na ya kwanza,
tena ni ya kwanza.
Ya kwanza. Hiyo ni amri ya kwanza.
Amen.
Umpende Mungu wako kwa roho yako, kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Nitakuonyesha kitu. Hii inaongea kuhusu uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Inaongea kuhusu upendo, lakini inaongea kuhusu uhusiano wetu na Mungu, maana sisi ni watu wa mahusiano. Tunapoongea kuhusu mahusiano na wanadamu, pia tusisahau ya kwamba tuna uhusiano na Mungu. Kwa hivyo cha kwanza Biblia inasema ya kwamba tuwe na uhusiano mzuri na Mungu. Na nitawaambia hivi ya kwamba why there's a problem in us relating to people. Kwa nini kuna shida ya sisi kuhusiana na watu wengine? Ni kwa sababu hata sisi wenyewe mahusiano yetu na Mungu hayako sawa. If the vertical is okay, the horizontal will be okay.
Amen.
Naona hivi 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 mpaka huku ni wewe na Mungu. Hivi mpaka huku ni mimi na wewe. Sasa ikiwa hii barabara iko poa, hii barabara itakuwa poa. Lakini hapa kukiwa kuna shida, hata hii ingine itakuwa na scratch. So if you want to relate well with people, lazima pia wewe utengeneze mahusiano na Mungu. Je, mahusiano yako na Mungu yakoje? Kwa hivyo anasema mpende Mungu na roho yako yote na nafsi yako yote na akili zako zote. Endelea.
Amen. Na ya pili yafanana nayo ni hii. Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Mpende jirani yako. Sasa tumetoka hii tunaenda hii. Anasema mpende jirani Mpende
yako. jirani yako.
Kama nafsi
yako.
Kama jinsi unavyojipenda umpende. Kwa hivyo sheria ina hang katika haya mambo mawili. In fact, ukisoma the 10 Commandments, zile amri 10 za Mungu, sikiza, hebu niangalie hapa. Amri 10 za Mungu, in short, kinachoongelea pale ni mahusiano. Mgeukie mwingine mwambie amri 10 za Mungu ni mahusiano. Amri ya kwanza inasema nini? Ha? Amri, wapendwa, mlipokuwa dini mlikuwa mnajua, sasa mmesahau. Si mlikuwa mnakariri? Amri ya kwanza. Ati msiabudu Mungu mwingine. Kwa hivyo inaongea kuhusu ibada. You know, worship is relationship. Ibada ni mahusiano. Unaabudu nani? Si mawe, unaabudu Mungu. So relationship, uhusiano. Number 2. Haya, number 3, ile mnakumbuka kuhusu Mungu kwanza. Ile mnakumbuka ingine?
Haya. Watu mnafaa kujikumbusha amri 10 za Mungu. Sasa kweli kama mzikumbuki mnazifanya kweli? Mgeukie mwenzako mwambie kweli unazifanya? Kuna mahali akasema kwamba waheshimu nani?
Baba na mama yako.
Waheshimu baba na Ili upate miaka mingi na heri.
mama yako.
Ama Biblia imesema waombee wazazi wako ili upate miaka mingi. Hasa wengine wanakufa mapema, si kwamba pesa hawana, si kwamba hawaombi, si kwamba hawafungi, ni kwamba hawafanya nini? Hawaheshimu wazazi. Niliwaambia last time, mzazi ni mzazi, hata kama ni mchawi bado ni mzazi. Pastor uelewi, huyu ni mchawi, mchawi hapasi kuishi. Hapasi kuishi na alikuzaa. Si umezaliwa na mchawi wewe? Imagine huyo mchawi angekataa usizaliki. Na leo umeona kichwa kichwa kwamba umhitaji huyo mchawi. Tuwe na heshima. Ndio nasemaje, hata kama mzazi wako ni mchawi bado ni mzaa. Hata kama babako ni mlevi, umemhubiria haokoki, anakunywa mpaka unamkuta amejikojolea huko ameanguka barabarani, bado ni babako. Mheshimu, mpende. Unajua vitu vingine saa nyingine hivi mnapata laana tu kwa sababu ya vile unavyohandle wazazi wako. Unaona bure bure. Amri nyingine inasema nini? Usiibe. Usiibe ni mahusiano. Usimwibie nani? Mwenzako. Kama Charles una ng'ombe, nisikuibie ng'ombe. Ni mahusiano. Ingine usiseme uongo, si ndio? Kwani unaambiaga uongo ng'ombe ama mbuzi? Ama unaongelea imbao wewe, wewe ni chuma wewe, wewe mjinga sana unajua. Ni mtu unamdanganya. Ingine Aseme uongo tushasema.
usiseme uongo.
Ingine usizini. Watu wanazini na nini? Si ni watu. Ndio unaambiwa usifanye usherati na ni mahusiano. Kwa hivyo unapofanya usherati unavunja the law of relationships. Unaharibu mahusiano. Ingine nasema usitamani mali ya mali. Mali. Mali na nini? Nasema mali tu. Na mke wa usitamani mali na mke wa mwenye. Ni mahusiano jana. Usikosane na mtu ukaanza kumchungulia ama kumfollow mke wa mwenyewe. Na kama usikii amri, kuna wanaume wengine wabaya akikufamania anakata kichwa chako. Wewe wacha na kuokoka kote. Mtu anakasirika amekushika na mke wake. Nakwambia hata kama umeokoka ragagaga, mimi na imagine we unaweza kushtukia umetoa upanga wa Bwana, wow, with the anointing of God, na mtu hayuko. Kwa hivyo ni mahusiano haya. Kaa vizuri na wake wenyewe. Tunza mke wako, acha kuangalia wenyewe. Mbona mnaangalia vibaya hivyo? Nimesema tunza mke wako, wacha kuangalia wengine, yeye yuko smart vizuri, anapendeza. Si umpendezeshe huyo wako. Kama unapenda wengine kwa sababu ya design ya nywele ama nguo, si umnunulie wa kwako. Waume mko? Sauti hakuna. Wanaume mko?
Tupo.
Ai. Kwani Charles wewe ndio mwanaume peke yako hapa? Amen. Unajua mtu kuvutia, kupendeza pia ni kutengeneza, si ndio? Hey. So unaweza kutengeneza pia kwako. Usiseme kwangu ajui kuvaa. Si umfundishe kuvaa. Mwambie mke wangu napasa kuvaa hivi na hivi na hivi. Mpeleke boutique shop uone kama atajua kuvaa. Mwambie siku moja aseme kasirika, si ukasirike tu bwana, siku moja tu mpeleke boutique shop basi. Akuonyeshe kama anajifanya hajui kuvaa. Amen. Kwa hivyo ingine ni ipi tena katika amri 10?
Usishuhudie uongo, kwani unashuhudia miti? Watu. Yaani nasema hivi, amri 10 za Mungu zinaongea kuhusu mahusiano. Mahusiano yako na Mungu na mahusiano yako na watu. Na amri 10 zaidi zinaongea sana, in fact 6 of them, 6 zinaongea kuhusu mahusiano na mwenzako. Zile tatu sana za kwanza zinaongea kuhusu mahusiano yako na Mungu. Ndiposa Biblia inasema ya kwanza, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Lakini inapofika kwa jirani unaambiwa umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maana huwezi kumpenda jirani yako kama vile unavyopenda Mungu. Huo ndio ukweli. Because ukianza kumpenda kama Mungu, utaanza kumwabudu. Badala ya kumpa Mungu ibada, utaanza kuabudu wanadamu. Kuna kiwango cha upendo kwa mwanadamu tofauti na kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Unaposoma kitabu cha Luka 2:52. Luka 2:52 inaongea kuhusu Yesu alikuwa katika kimo na hekima. He grew in status and in wisdom. Yesu. Na Biblia inasema, napenda translation ya Kizungu maana Kiswahili haitoi vizuri. Inasema, and he grew favor in favor with God and favor with men. Kuna mtu ana Biblia Kiingereza inasema hivi. Anaweza nisomee scripture in English. And Jesus increased in wisdom and stature. Kwa hivyo Yesu alikuwa na hekima na pia mwili ulikuwa unaendelea kukua. Maana si kwamba alikuwa hali, alikuwa anaongeza misuli, mifupa, height inaongezeka. And in favor with God and favor with men. So Yesu yeye mwenyewe ingawaje alikuwa ni mwana wa Mungu, but alihitaji Mungu na alihitaji watu. And that's why Biblia inasema akawa na kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. How do you obtain favor before the eyes of people if you are not relating with? Utapataje kibali kwa watu ikiwa huna uhusiano na wao? Kwa hivyo hata Yesu alikuwa katika mahusiano. We need to grow up in our relationships. Maana Yesu alipokea kibali kutoka kwa watu kwa sababu alikuwa katika kibali. Alikuwa katika kibali yeye na Mungu. Kilichoanza ni kile cha hivi. Kilipoendelea kuwa kizuri, hiki cha yeye na wengine pia kikawa sawa. Yesu mwenyewe alijua hawezi kufanya huduma pasipo watu. Amekuja kufa, lakini alihitaji wanafunzi 12. Akatembea na wao kwa miaka hiyo 3.5 aliyokuwa nayo. Because people are assets. Wanadamu ni rasilimali. Watu ni rasilimali. Mgeukie mwenzako mwambie watu ni rasilimali. Hao watu wanaweza kuwa hawana pesa, lakini anaweza kukupatia idea moja ikakufanya ukachomoka. Hana pesa, lakini kile kitu uko nacho anaweza kukusaidia. Niangalie hapa niwapatie ufunuo ili andiko. Mnakumbuka yule mama ambaye alikuja kwa Yesu akamwambia bwanangu alikuwa ni nabii? Wangapi wanajua story? Bwana amekufa nabii na anadaiwa pesa. Wangapi wanajua story? Anadaiwa pesa na watoto wanachukuli. Akaenda akamwambia nabii, hey, oh prophet, prophesy, prophesy, prophesy. Tabiri Bwana, sema kitu Bwana. Nione, nione, sema nione. Alienda kwa nabii akitaka aone ni nani mbaya wake, ni nani anayemloga. Ndio watoto wake wanataka kuuzwa. Si ndio unataka kujua ni nani mbaya wako? Ai. Wewe hutaki kujua mbaya wako? Ni nani huyu ananiongelea vibaya? Who backbites me? Amemkimbilia nani? Nabii. Sema nabii. Akitaka kujua chanzo cha shida yake.
Asema ni wale ndugu zangu wale wa ukoo, kwanza wa mume wangu hawanipendi toka aliponioa, wana kijicho. Ameenda kwa nabii. Sasa ajabu nikwambie, nguvu, niangalie hapa, nguvu ya mahusiano. Sema nguvu ya mahusiano. Alipoenda kwa nabii, nabii alimwambia nini? Alimuuliza, okay, umekuja una shida, unadaiwa, watoto wanaenda, unalia, mama, tulia kwanza. Hai, hai, ambia, Tuliza boli kwanza. Elisha akamwambia, una nini nyumbani? Sema una nini nyumbani? Unajua shida ni hii. Wengi wenu mnaona kile ambacho kitawasaidia ni kile hamna. Ayayayaya. Wengi wenu mnaona kile ambacho mnahitaji kiwasaidie ni kile hamna. But the fact of the matter is that what you need is within you. Unachohitaji kiko karibu na wewe lakini hukioni. Sasa anakuja kwa nabii, nabii anamwambia uko na nini? Hebu muulize mwingine, wewe uko na nini? Muulize, unajua acha nikwambie, what can you offer? Hebu muulize hivyo. Ni sawa huna pesa mama, lakini unaweza kuofa nini? Hebu mwangalie vizuri, mwambie ni kweli huna pesa, lakini ni nini unaweza kutoa ofa? Oh pastor, sina pesa, nina shida, lakini una mikono. Kuna wapendwa hawapendi kufanya kazi, ni wavivu. Angalia vizuri sasa. Wanapenda maombi, wanapenda kufunga, lakini hawapendi kazi. Na Biblia inasema mtu mvivu atakufa maskini. Endelea kuomba maombi yako kama utakula maombi. Na sisemi kwa ubaya, kuomba ni vizuri, lakini pia tunahitaji kufanya kazi. Tusiwe wavivu. Na unaona watu sasa hakuna amen. Pastor, sasa umeharibu ujumbe. Hebu mgeukie mwenzako mwambie kuwa na bidii. Hauna pesa lakini si una akili. Wacha kuwa mzigo kwa watu. Oh, sina pesa. Si utoke ukafue nguo za watu. Kuna watu wana nguo chafu, hawana muda wa kuosha, wako busy, wanataka mtu amlipe nguo zioshwe. Katafute nguo za kuosha. Sasa niangalie hivyo vibaya. Oh, pastor, tuna pesa. Kuna watu wako na pesa lakini hawana muda wa kuosha nguo. Hivi wewe huwezi osha nguo wewe? Muulize mwenzako, hebu mgeukie mwambie, hivi huwezi kuosha nguo wewe? Oh, pastor, niombee breakthrough, niombee breakthrough, breakthrough. Oh, miracle money. Unajua tunapenda pesa za miujiza. Sikuombei. Miracle money, no, I don't pray for you. Kafanye kazi pia. Hey. Ni principle wapendwa, mahusiano. Nenda katafute kazi za kufanya. Hivi ukiamua kwenda kuchemsha mayai, alafu uwe na kijiko tu cha kutoatoa hiyo mayai, na ununue vitomato vidogo na uweke na kakitunguu hivi, uwapatie watu na kachumbare, mayai hatanunuliwa. Hayatanunuliwa. Oh, unataka breakthrough. Oh, breakthrough. Which breakthrough? Hivi what can you offer? Sikiza. Sikiza. Your usefulness in life is because of what you can offer. Unajua kwa nini watu hawajakuona wa thamani kwako? Yaani wewe ni wa thamana kwao. It is because you do not have anything to offer. Kuwa na kitu cha kuwapatia watu, utaona kama pesa zitakuja. Ai. Hebu niangalie, nasema hivi, kuwa na kitu cha kupeana watu, uone kama pesa zitakuja. Sikiza. Every time you see a problem, it is time for business. Mimi naona siongee na watu, watuelewani hapa, watu nawaongelesha. Nasema hivi, wakati wowote unaona shida, shida ni nafasi ya biashara.
Saa ingine angalia ile shida inasumbua watu pale mtaani, ustadi uangalie kile kitu watu wanakosa. Unaona asubuhi wanang'ang'ana kwenda kununua mikate, mikate, mikate. Unaona hapana, wanahitaji maandazi, mahamri. Si upike mahamri wewe uone kama hayatanunuliwa. Breakthrough, miracle money. Halo, mbona mmekaza sura hivyo? Kwani mimi naongea Kifrench? Nakupa wisdom, I'm talking wisdom, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usije ukasema Mungu amekuacha, hajakuacha. Pika mandazi. Geukie mwenzako mwambie pika mandazi. Kwa hivyo shida ndio chanzo cha biashara. Kwa nini leo kuna biashara? Ni kwa sababu kuna shida. Watu wako na mashamba wanahitaji dawa za wadudu. Unaomba breakthrough. Nenda kafungue duka uanze kuwauzia dawa. Halo? Halo? Mnataka miracle money? Sikuombei hata siku moja miracle money hapa. Sikiza. Ulishaona Mungu alikuwa ananyesha mana. Acha niwapatie mfano. Mungu alikuwa ananyesha mana kwa wana wa Israeli wakitembea jangwani. Kila siku wanarokota asubuhi, alafu saa nyingine vindege vinadondoka wanakula nya. Soma Biblia vizuri. Biblia inasema walipofika tu boda ya Kanaani kukakauka. Kasome. Walipofika kwenye boda mikate ikaacha kuanguka. Maana Mungu anasema hawa watu wamenizoea, fanyeni kazi, siangushi mkate. Siangushi. Walipofika kwenye boda mikate ikaacha kuanguka. Maana ilikuwa imefika majira hawa watu kufanya kazi. Maana ukikaa kila siku wao wanalala wanaamka mikate. Ni wakati wa kutafuta na kutengeneza mikate. Ndio akawaambia kwamba nawapeleka katika nchi ya maziwa na asali. Anasema wewe mtaenda kupata maziwa na asali. Maziwa yanatoka wapi? Yanatoka kwa ndovu. Fuga ng'ombe ndio upate maziwa. Wewe elewa akili. Oh, unaenda kwa nchi ya maziwa. Wewe unataka kwenda kupata tu ng'ombe za watu uchukue. Nunua ya kwako. Amen. Nchi ya maziwa. Alafu asali. Asali inatoka wapi? Kwa nyuki. Wangapi wameshaumwa na nyuki hapa? Nenda kijingajinga tu unaenda kuchukua asali ndio utajua kwamba nyuki si mjomba wako. Maana lazima uende kimahesabu ujue jinsi ya kuvuna nini asali. Lazima uelezwe. Na ni relationship. Uombe, sikiza, ukienda kwenye nyuki unafukuza na moto na moshi. Unajua ukasema Mungu amekuacha umeumwa. Hii maisha ni relationship mazee. Oho, sema oho. Sasa uthamani wako katika maisha, watu wana appreciate uthamani wako kwa kile unachoweza kuwapatia. Ikiwa huwezi kutoa chochote, unataka pesa, have something to offer. So unaona kuna watu unaenda counseling. Kuna watu wana stress na hii corona mambo fulani, unaenda unaketishwa na mtu anakushauri, pengine una stress za nyumbani, anakuongelesha, anakuongelesha, anakuongelesha pengine 1 hour 2 hour, na ukitoka hapo umwambie eti God bless you, God bless you, we unatoa ngiri moja ama ngiri mbili unamwachia. Amekusaidia, amekushauri. Na si kwamba ukienda ukiamua kutofanya vile amefanya wakana shida. Amejua tatizo. Kuna watu wana stress lakini anajaribu kutatua kupata kitu cha kuofa. Muulize mwingine, wewe unaweza kufanya nini? Mimi naona sijui ni shida gani mko nao leo. Sioni ukiuliza mwingine vizuri. Muulize, what do you have to offer? Wewe unaona mtu anatengeneza vijuisi, anapita na vindoo mtaani. Ameona watu wanahitaji juisi. Si utengeneze juisi.
Halo? Halo? Na najua kuna watu wanapenda pia kula njugu. Si utengeneze njugu? Wangapi wanapenda njugu hapa? Ah, si unaona? Kumbe hata unaweza pata wateja. Njugu. Bwana asifiwe. Si uende utafute shambani mahindi uanze kuchoma. Wangapi wanapenda mahindi ya kuchoma? Aha, okay. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sikiza, hii dunia unatengeneza opportunity, unatatua matatizo ya watu. Kuna street inapitaga kule mitaa mitaa kule Kasarani Nairobi, unakuta hata hizi unaona vimiguu vya kuku. Kuna mahali vimiguu peke yake viko vingi na watu wamejazana hapo foleni. Na si kwamba wanapewa bure, wananunua hivyo vimiguu. Kuna mahali nimeenda Nairobi umekuta unaona filigisi. Unakuta hapo ni filigisi tupu na watu wanang'ang'aniana, filigisi. Na wengine hamjui. Unajua matumbo ya kuku inaliwa. Wewe mnatupaga. Ha? Wangapi washakula matumbo ya kuku? Naona. Kuna mahali matumbo hayatupwi, yanapikwa, yanakarangiwa, watu wanang'ang'aniana hapo. Shida ni nafasi ya biashara. Saa ingine una study tu, unaangalia watu wana tatizo gani, ni kitu gani wanakosa. Mtu aliangalia akaona hao watu hawezi kukaa uchi, ndio mafundi wakaanza kushonea watu manguo. Na anajua ukikaa nayo sana pia unachakaa, unataka ubadilishe design. So everything is about business. Jamaa alimwangalia Kalasinga akaona hizo nywele zinaendelea kuwa kubwa, kuna mahali lazima azinyoe. Akafungua kinyozi, anakungojea na pesa yako utaipeleka upende usipende. Sasa yule mama akaulizwa na nabii, uko na nini? Akasema ako na nini? Ako na mafuta. Usidharau kile kidogo ulichonacho. Mungu atakusaidia kutumia kidogo ulichonacho kuleta utofauti katika maisha ya mtu. Na aliposema na mafuta kidogo, kilichofuatia alimwambia nini? Hakutabiri, oh, naona Mungu akikupeleka mbali, oh, naona upako ukishuka juu yako. Akamwambia nini? Akamwambia mama, sasa hii ndio ufunuo. Mama, uko na mafuta kidogo Okay, si unataka nikusaidie? Akamwambia nenda kwa majirani. Acha nikuonyeshe kitu. Nenda kwa majirani ufanye nini? Nenda kwa majirani ufanye nini? Uombe vyombo vya kutosha. Alafu uje ufanye nini? Ujifungie, alafu ufanyeje? Ha? Amimini yale mafuta alafu auze. Akalipe watoto wake wakaishi. Si ni kweli? Hasa imagine, acha nikuonyeshe kitu, nguvu ya mahusiano. Ya kwamba Mungu anataka kumsaidia huyu mama. Lakini katika one of the kile kipisi ambacho kinahitajika kuunganisha muujiza wake, kumbe hicho kipisi kiko na watu. Mama hana vyombo. Mama hana vyombo. Majirani wana vyombo. Majirani wana nini? Na hivyo ako na mafuta kidogo, lakini vyombo anavyohitaji viko na watu. Na kila mtu hapa ana mafuta kidogo, lakini vyombo viko na watu. Mahusiano. Sasa imagine ataendaje kuomba jirani kama hamsalimi? Vile usalimiagi watu. Utaanzia wapi? Nabii amekwambia sikuonei na sitabiri. Nenda kamuombe mama Jane sufuria yake. Utadu. Naona yule ni devil worshiper, yule ni agent. Utaomba sufuria ya agent. Muulize mtu. Nakupa ufunuo, iko kwa Biblia. Akawambia nenda kwa majirani muombe vyombo. Sasa ikiwa yule mama alikuwa hana uhusiano vizuri na majirani, angeenda kuomba vyombo, ataanzia wapi? Lakini unajua vyombo alivyochukua pia havikutosha, maana Vilipoisha mafuta yakakwama. Mi nahisi pia huyu mama kuna majirani wengine alikuwa hana uhusiano mzuri, ndio vyombo havikuwa vingi. Maana unajua we kuna wale una, na Mungu atusamee, kuna wale watu unajua kuongea nao ndio unaongeanga na wao, lakini wengine ni hi hi hi, barikiwa barikiwa barikiwa. Huwezi kuongea naye, huna muda na yeye. Lakini kuna watu unaweza kaa naye hata 1 hour mkapiga story. Sasa nafikiri hao ndo walipata vyombo, lakini hao wengine wa nipungie mkono hewani. Alifika kwa nyumba akitaka kugonga, akaamua kurudi. Yaani ilikuwa ni mtihani. Mtaa mzima mama fulani anaenda hodi, Mama Anet, naomba kiombo chako kile kiempty. Haya sawa. Hodi Mama Odongo, naomba unisaidie na chombo. Unajua ilikuwa ni mtihani. Yaani Mungu alimregesha kwa watu. Ndio nasema wakati wote Mungu anataka kukubariki na kukuinua, atakutumia watu. Usidanganyike. Ora kaka kaka watu. Lakini alipata vyombo, na alipofanya hivyo mafuta yakawa tele. Akaambiwa nenda uuze, ulipe deni na muendelee kuishi. Story ikaisha. Hakuna prophecy. Na si nyinyi mnataka prophecy? Nani anataka prophecy hapa? Nani anataka kutabiriwa kuone, nikuone, nikuone? Mmeachana na hiyo mambo unataka pastor nione. Kuna mwingine anakuja maombi nije nimuombe, lakini si washirika hapa, wengi wale wa kutoka huko nje huko, si hapa hapa. Nyinyi angalau nimewafundisha, Mungu anawasaidia. Anakuja pastor, nimekuja uniombee. Alafu pia nataka unione ni nani wanaletea shida. Anambia sikiza mama, mimi nitakuombea lakini mimi usiniletee mambo ya kusema nikuone. Maana wamezoea kwenda vijijini huko manabii wale, oh, oh, ah, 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 ah. Bwana asifiwe. Lakini unaona uponyaji ukaja kwa huyu mama kwa sababu ya vyombo alivyochukua kwa jirani. Kaa na watu vizuri, maana kuna siku utahitaji vyombo vyao. Mgeukie mtu mwambie kaa vizuri na watu. Kuna siku utahitaji vyombo vyao. So kuanzia hapo jamaa akafungua business. Business ikaboom, akatajirika, akawa na pesa. Sikiza, look for the need of people. Tafuta mahitaji. Kuna vitu ambavyo watu wako navyo wanahitaji. Ukivisolve pesa inakuja. Mmeelewa hapa ama mjaelewa? Sinimalizie na kusema hivi. Niseme nini? Eh? All right. Aina ya mahusiano. Tutaje tu kwa haraka tukitoka hapo. Aina ya mahusiano. Kuna number 1 tunaita general relationship. Ama hii ni level ya mahusiano general. Yaani general Kiswahili tutasema mahusiano ya jumla. Hii general relationship ni kuwa rafiki kwa kila mtu. Kuwa rafiki kwa kila mtu, sawa eh? Wapendwa, niangalieni hapa. Kuwa rafiki kwa kila, hata kwa mchawi, kuwa rafiki yake. Halo? Hata adui wako, ndiposa Biblia inasema pendeni adui. Halo? Pendeni. Mpende nani? So loving your enemy is a must. But relating to your enemy is a choice. Halo? Kupenda hauna budi kupenda, lakini kuwa na uhusiano na mtu ni maamuzi. Kwa hivyo ninaposema kwamba general ni urafiki na kila mtu, salimia kila mtu, ongea na watu vizuri kila mtu, yani usijiwekee mipaka. Yani kuwa wewe ni mtu mzuri kwa kila, hata wale unajua wanakuongeaga vibaya, kwa kikundi wanakuongea vibaya, kuna wale wanakusengenyana, wewe wapende, ongea na wao, wasalimie, isikusumbue. Umenielewa? General relationship. Yaani hata huyu unajua kabisa jana alikuendea kwa mchawi kule kule TZ. Kule wanaita wapi? Simbawanga. Na kabisa unajua jana mama fulani alikuambia alikuendea Simbawanga akufungie biashara.
Lakini wewe msalimie. Sawa? Na katika level, unajua level ya mahusiano pia itadetermine unakaaje kaje na hawa watu. Be careful. Katika general relationship, katika watu ambao ni mahusiano ya jumla, kuwa makini, usiwaambie mambo yako yote. Usifanye nini? Usifanye nini? Wengine wetu tumejiletea shida, maana tumeongea sana. Mwikali, umeongea kila kitu chako. Katika general relationship hufai kuongea mambo yako yote. Maana wengine hawajajua jinsi ya kuhusiana na watu. Umekutana na general relationship, umeenda mpaka kwa kikundini ukawaambia mambo yako mpaka ya bedroom na ukajiletea shida. Oh, mume wangu. Na kuna mtu anatafuta mume. Haya. Vitu zingine ni wewe ujue kwamba una relate vipi na hawa marafiki zako. Kuna levels of relating to people. Ndio wewe ni rafiki yangu tunaongea, lakini kuna mambo sikwambii. Nyinyi watu hamnielewi. Mimi hata sijui somo hamjaelewa. Kuna vitu hata kama mtu ni rafiki yako hupaswi kumwambia. Maana wengine mnajitia kitanzi. Wengine una business yako, idea nzuri, hata huja implement, maana umeanza kuiombea, unajipanga, unaambia mtu, alafu baadaye unashtukia asha ku overtake. Sijui kama mshaona asha overtake, umekuta amefungua biashara. Kwa hivyo katika general relationship humwagi mambo yako hapo. Be careful. Si kila mtu ni wa kuambia mambo. Oh, napanga trip ya kwenda Dubai, nitaenda kuchukua nguo huko. Unaweza fika, umekata tikiti ukafika kwenye uwanja wa ndege unaambiwa hakuna jina lako. Wewe wacha wewe. Unaangaliwa, ulikata tikiti, kwa hapa, kwa computer system. Na hakuna jina lako kwa hii tarehe usafiri. Rudi, wacha tuangalie hao mambo yako. Na wewe ndio uliwaambia, wapendwa, naenda Dubai, naenda kuchukua mzigo. Unaenda kuchukua nini? Wapendwa, ni kama mnanielewa kile naongea eh? Be careful na general relationship. Si kila mtu. Hata Biblia inasema kwamba kuna vitu Mariamu aliweka kwa siri. Alijua na akajiwekea mwenyewe. Hakuambia watu. Mariamu mamake Yesu. Kuna vitu alijua lakini wengine hawakujua. Ni level ya relationships. Ya pili, naita familial relationship. Uhusiano wa familia. Mahusiano ya kifamilia. Na kifamilia namaanisha familia yako kule nyumbani na pia familia ya kiroho. Kuna jinsi mna relate na familia ambayo huwezi kurelate na watu wengine. Kuna vitu unaweza kusema kwa familia ambazo hupaswi kusema nje. Kuna vitu tunaweza kusema hapa kanisani lakini hufai kusema nje. Na hiyo saa ingine kanisa Mungu atusamee, maana saa ingine tumepigwa mawe kwa sababu ya sisi wenyewe tumechukua habari hapa kanisani na mambo tuliongea hapa kanisani kama familia tukapeleka huko nje. Sijui kama watu wananielewa. Kuna vitu ambavyo tunajadiliana na kuongea hapa kanisani lakini havipaswi kutoka nje ya kanisa. Ai, hamnisikizi. Unajua kuna watu ni kama BBC akipata habari tayari anasema sijui ibada itaisha saa ngapi. Itaisha saa ngapi? Hiyo soko, Jumatano ni mbali. Niko na breaking news. Mnaenda mnajipiga. Unashindwa kitu mlikiongea hapa kiko sokoni. Sijui kama mnanielewa, mnajifanya hamnielewi. Mlininiwa hapa kiko wapi? Halo, mliongea hapa lakini kiko wapi? Kiko sokoni. Nani alipeleka sokoni? Kuna mambo ya kifamilia. Kuna matatizo yenu kama familia, hamwendi mkiambia watu matatizo yenu, mkijivua nguo uchi o fulani, mnaenda mkisema mnamvua mtu nguo. Mnanielewa? Tunakaa kukomaa, vitu vingine tunakaa na kuchukua ni habari ya kifamilia na tunamalizana kifamilia, havifiki huko nje.
Katika familia zenu za nyumbani kuna mambo mnajadiliana inamalizia kama familia. Sasa wacha niachie hapo, tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea wakati mwingine, na wakati mwingine nitakugusia kitu kinaitwa seasonal relationship, mahusiano ya majira. Alafu na nyingine destiny relationship, mahusiano ambayo ni hatima ama mahusiano ambayo ni ya muda. Kuna mengine ambayo si ya muda. Amen. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho hayo, na naamini ya kwamba Mungu atazidi kutufundisha na kutusaidia wewe ambaye unayenitazama. Mungu akusaidie kuelewa umuhimu wa mahusiano, ya kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yeyote kukusaidia na kukufikia. Ni wewe upate tu kuelewa jinsi ya kwamba utatembeaje na yeye. Na wakati unapokuwa na kibali mbele za watu, kuna vitu ambavyo watu wako navyo ambavyo vinaweza kukusaidia. Najua umeomba, najua umesoma neno, umepanda mbegu, umefanya kila kitu, lakini unahitaji kujua jinsi ya kutembea na kuishi na watu, ndiposa ukawe na urahisi, maana hakuna mafanikio katika ulimwengu huu pasipokuwa na mahusiano mazuri na watu. So Mungu akubariki tutakapoendelea na somo hili tena. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa uwema na uaminifu wako katika maisha yanayemtazama. Ninaomba Mungu ukazidi kumfundisha, ukazidi kumuongoza na ukazidi kumsaidia ili kuendelea kukua katika kujua wewe na katika mahusiano yake na watu na pamoja na wewe Mungu. Asante kwa sababu unawafungulia milango, vitu ambavyo adui alikuwa amewazuia, lakini unawaconnect na watu wa sawa, vitu wanavyohitaji waongoze kwa watu wa sawa, ndiposa wakaweze kutimiza ndoto zao na kufanya kusudi lako katika maisha yao. Baba, ninakushukuru na kupa sifa kwa Kristo Yesu tumeomba, amen. Hujapeana maisha yako kwa Yesu, hujaokoka, unaweza kusema ombi hili: Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi na pasipo wewe siwezi. Leo napeana moyo wangu kwako, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, nikupende, nikufuate siku zote za maisha yangu. Kwa Kristo Yesu nimeomba, amen. Hilo ombi la wokovu, umeokoka, tafuta kanisa la kiroho utakapojengeka na kukua katika kumjua Mungu. Otherwise nakupenda. Jina langu ni Mchungaji Samora, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Mpaka tutakapokutana tena, God bless you. Amen. Tumpe Yesu makofi.